Kanisa la Smirna lilijaribiwa miaka mingapi? Eh? Hiyo ni Ufunuo 2. Walijaribiwa mara ngapi? 10 ama miaka 10. Kwa hiyo namba 10 ni nambari ya kufanya nini? Kujaribiwa. Chenye Mungu anataka hapa, unaweza kuwa mwaminifu. Ndiyo maana ukiiba hii uweka kwa mfuko, unahesabiwa kuna haki kwa sababu umetunza amri 10. Eh? Unajua kuna watu wanajidanganya, hii unaweza weka kwa mfuko, halafu uendelee kutunza amri 10, utaenda mbinguni. Utaenda? Hauwezi kwenda. Hii ukitunza hii ndio Mungu ako na uhakika utaweza tunza amri ngapi? 10. Kwa hiyo hii 10 ni ya Mungu, naweka kando. Anajaribiwa katika uaminifu. Jambo la pili, unapopatiwa kitu inaitwa gross salary. Unajua serikali ndiyo inalipa, si ni kweli? Serikali akikulipa 100,000, yeye anatoa pesa zake zote anaweka kwa account, anakusukumia kwa account. Hiyo ndio mshahara yako. Alafu sasa wewe utaamua utoe NHIF ndani, si ni kweli? NHIF ni ya kazi gani? Si ni ya kulinda afya? Inalinda afya ya nani? Si ni mwenye kutoa? NSSF ukitoa inajali nani? Si ni wewe? Ya pili, ndio maana swali hili lilisumbua tangu mwanzo. Walipokuja Wafarisayo kuuliza, hii shilingi tumpatie Caesar ama tumpatie Mungu? Yesu alisema nini? Kama kuna ushuru utakatwa katika huu mshahara, hiyo ni ya Caesar. Amen. Oh. Kama kuna ushuru utatolewa hapo kwa sababu ya serikali ama kwa sababu ya nchi, amen, huyo ni Caesar. Na Mungu naye fungu yake la 10 mfanye nini? Umpe. So haiwezekani utoe serikali kwanza alafu yenye inabaki ndio mtolee Mungu. Haiwezekani. Kitu ya pili, sio wenye wako na hiyo ati wenye wako mwisho mwezi peke yao ndio wako na hiyo swali. Hata wenye wanafanya kazi daily. Uliingia sokoni. For example, wengi wenye wanafanya kazi ya daily nafikiri ni watu wa, nichukue mfano gani? Acha nichukue pikipiki, si ni kweli? Umefanya kazi, uliamka na shilingi 200, si ndio? Ukaweka mafuta kwa pikipiki. Ukafanya kazi, ukapata 500. Ulipopata 500, mafuta ikaisha. Kwa hiyo 500 umepata, ukachukua 100, ukaongezea fuel. Swali, unapo calculate 10%, hiyo 100 ambayo umeongezea fuel, utakata 10% ama utakata? Utakata. Kwa sababu hiyo ndio Mungu alifanya nini? Alikupatia. Kwa hiyo kwa kuanza 10% unakata yote jinsi ilivyoingia kwa account. Yes, mtumishi.
Nafikiri kuna mahali ningependa unirekebishe kidogo.
Naam.
Hii pesa haingii kwa account yote. Hii pesa inakatwa ndio ile yako sasa ndio inaingia kwa account. So hiyo ingine hauioni eti ndio ulipa. Unajua kuuliza swali nataka tuelewe ili tujue what is the right thing to do.
Yes.
Tuko sawa?
Naam.
Hii pesa haingii kwa account.
Naam.
Let's say wacha tutumie mfano wenye umetoa 100,000.
Naam.
Hiyo ndio your gross salary.
Salary.
Haingii kwa account yote as 100,000.
Naam.
Let's say wakati unapata hiyo payslip unapata kuwa wameindicate That hii tumekata, hii tumekata, hii tumekata, hii tumekata.
Ehe.
So the amount that inaingia kwa account ni ile sasa yenye unastahili kufanya nini?
Naam. Aha. 80%. Aha. Eh.
Kutumia kujipatia kama yako.
Naam, naam.
Sasa yenye inaingia kwa account ni ile haikatwi tena.
Naam.
Unaona?
Naam.
So how I wish sasa example yenye umepeana inamaanisha that inaingia yote kwa account, then unaanza kukata ama unaanza kulipa wewe mwenyewe.
Eh. Aha.
So hii pesa inakatwa kwa hewa hata uioni.
Okay.
Unaona?
Ah.
Sasa the question is, hii yenye imeingia kwa account yenye nimereceive ndio nafaa kutolea tithe ama ni ile yenye hata ile yenye ilienda bila mimi kujua?
Yeah. Naam.
Sawa?
Oh, asante. Asante. Samahani kwa hilo, maana kwa sababu mimi sijai lipwa pesa kwa account, sasa siwezi kuona jua. Yako tunamalizana tu kwa mkono. Yes.
Hebu niandike ndio uone.
Haya.
Alafu ndio utuelezee.
Haya.
Andika hapo.
Eh.
Wacha tuone.
Maana hapa usije ukatoka hapa na laana. Tudhani tuko safarini, kumbe watu wameachwa.
Inakuanga hivi. Kitu ya kwanza wanaandika hapa. Tuseme basic. Wanakupatia kama
Eight.
wanakupatia tuseme basic salary wanakupatia kama 50,000. Si ndio? Wanaweza kuja hapa aseme house allowance wakupatie kama 20,000. Wakuja waseme allowance zingine, kwa mfano kwanza tunaanza na plus. Kama ni mbunge apewe sitting allowance kama ya ngapi? Tuseme 10,000. Alafu apewe tuseme allowance sasa hapa akuja aseme gross net waseme ni 80,000. Wakuja waseme pai, waseme hii ni kama 15,000. Waseme NHIF. Tuachane hata na NHIF. Tuseme NHIF kama 1,500. Alafu wakuja waseme loan. Tuseme kuna wale watu wako na loan. Waseme 5,000. Waseme net ni 35 minus 80 45. Net 45. Ama wanasemanga to pay back maybe. Kwa hivyo ile pesa huyu mtu amepata ni hii. Hebu tuelezee sasa. Ndio mtumishi? Yeah. Na?
Kama hiyo. Si ni kama hii, si ndio? Asante. Hawa ni watu wana deal na payslip, wanajua. Mungu akubariki. Sasa hii ndio pesa at the final utapewa, si ni kweli? Lakini NHIF gross tuseme, si amesema ni 80 gross, si ndio? Gross ni 80, alafu net ni 45. Sasa hii gross si pae ni ushuru, si ni Kaisari ndiye anapata hiyo. Hii inasaidia nani? Si ni wewe? Hii inasaidia nani? Si ni wewe? Alafu sasa hii ndio unataka utolee Mungu fungu la kumi hapa, eh? Wakati wewe ushasaidika, na unajua fungu la kumi ndio kitu ya kwanza, lakini wewe ushasaidika, serikali ishasaidika, alafu kwa hiyo 45 ndio unataka umtolee 10%.
Kama kuna mtu alikuwa anafanya hivyo, basi inafaa aombe msamaha. Atubu. Inafaa atubu. Kwa hivyo fungu la 10 inatolewa kwa gross salary. Gross salary. Pesa yoyote ambayo imeingia ama imeandikwa, hiyo ndio pesa unatolea fungu la nini? La 10. Sasa mimi napenda niondoke hapo kidogo tu mzee, dakika kama tatu tu, tatu peke yake, nionyeshe kitu, kwa maana kuna historia inakuja kujirudia. Katika Mathayo 24:45 Mungu anasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye ambaye Bwana wake alimweka katika awafanye nini? Chakula cha. Na Mungu anasema ndio kuweza kuwa na chakula katika nyumba yake, lazima ufanye nini? Lazima washiriki mfanye nini ndio chakula cha wakati kiwe kwa nyumba? Si unatoa zaka? Ndio mtumishi mwenye akili afanye nini? Apee watu chakula cha wakati. Hiyo ni kundi la kwanza. Kundi la pili anasema yule mtumwa ambaye hana akili na amewekwa katika kanisa, badala ya kuwapatia hawa chakula anafanya nini? Anawaacha. Lakini hiyo pesa ambayo amepatiwa ili wapewe chakula, anaenda kunywa na walevi, si ndio? Baada ya hiyo 25, Matthew 24, baada ya hiyo tunaingia Matthew 20. Mtu anisomee 25 verse 1. 25 verse 1.
Mathayo 25:1
Naam.
nasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10.
Sikiliza. Wachia hapo. Kuna sentence yenye inaanza na ndipo. Kuna sentence yenye inaanza na ndipo. Na kama itaanza na ndipo, ina maana kuna nini? Kuna tukio ambalo limefanyika hapo nyuma, si ni kweli? Ni tukio gani? Mtumishi mwenye hekima, mtumishi mwenye hana busara, si ndio? Alafu ndipo ufalme wa Mungu utafananisha kama wanawali watano. Watano. Kwa hivyo wenye busara walikuwa na mtumishi mwaminifu, wale wajinga walikuwa na mtumishi asiye na akili. Kwa hivyo kama huko katika kundi hili na huko mmojawapo wa wanawali wangapi? Tano wenye busara, lazima uhakikishe katika nyumba ya Mungu kuna nini? Kuna chakula. Na kama hutoi, hiyo ni hukumu. Kama hutoi, hiyo ni hukumu.
Hiyo ni hukumu.
Mimi sioni kama nitajibu swali lingine, labda mzee.
Sasa mimi niko na swali hapa.
Wacha waulize, wacha waulize.
Haya,
Lakini tunataka kuingia departmento.
wacha waulize maana.
Niko na swali.
Uliza.
Sasa Mlawi akilipwa ama akipewa chakula, yeye mwenyewe lazima pia yeye atoe.
Naam.
Anatoa, hata Biblia inasema.
Anatoa.
Kuna fungu liko nayo.
Mlawi akipewa fungu la 10 na yeye anafanya nini?
Anatoa.
Anatoa. Nafikiri ni Kumbukumbu la Torati 26:18 ama ngapi?
Iko hiyo fungu niko nayo hapa.
26:18 ama ngapi hapo? Mlawi anapopata, walipokuwa wanapata zaka, nao walikuwa wanatoa fungu la 10. Fungu la 10 lilikuwa linaendea nani?
Wajana.
Kuhani mkuu.
Ilikuwa inaendelea kwa kuhani.
Kulikuwa na makuhani, alafu kulikuwa na kuhani mkuu. Kwa hivyo wachungaji ama makuhani wakati wanatoa hiyo fungu la 10 linaendea kuhani, kwa sababu pia yeye hapo anafanya kazi. Sawa.
Swali kidogo mwalimu.
Naam.
Niko na swali naomba kuuliza.
Ni nani?
Naam.
Ingawaje kuna vile umejibu, nilikuwa na maswali mawili lakini moja nimebaki nayo.
Asante.
In case umepata tithe, kama jinsi ambavyo tunasema, na kwa njia moja ama nyingine ikawa imepotea, pesa hupotea.
Ndio. Imepotea. Imepotea kivipi?
Unajua si ati unapanga kupotea, lakini pesa wanga zinapotea.
Oh.
Sasa swali inakuwa ni je,
Upoteze.
swali inakuwa ni je, nitakuwa mwenye kutafuta zingine nilipe ama nitakuwa mwenye kusema?
Hapana.
Hapana.
Kama umepoteza, umepoteza kibahati mbaya. Unless upoteze kwa kutaka.
Hata ikiibiwa mali ya mwenye, maana unaweza kuweka ukuta imefanya nini?
Ya mwenyewe imeibiwa. Imeenda.
Imeenda, huyo atakutana na mwenye
Atakutana mwenye ameiba, atakutana mwenyewe. Lakini usiwe ndio mwenye unahusika katika kupoteza.
Haya, swali langu nauliza kama tunafaa kutolea zaka vitu kama Hustler Fund na Fuliza.
Samahani.
Fuliza na Hustler Fund tunafaa tutolee zaka?
Asante, swali mzuri. Kulingana na wakati wenye tunaishi, haturuhusu watu waingie katika mikopo, haturuhusu, maana utaingia katika mtego. Lakini kama umejipata katika hiyo situation, kuna kitu inaitwa merry go round. Unasema tutakuwa tunatoleana 2,000 2,000 2,000, alafu zinaendea mtu. Ndio utoe 2,000, si ulikuwa umetoa zaka kwa hiyo 2,000. Kwa hivyo hizo pesa zote wakati zinakuja tayari umetoa nini? Ulikuwa umetoa zaka yako. Kwa hivyo hizo unazipokea kama zaka, kwa sababu ulikuwa ushatoa. Nimekujibu?
Naomba nikupinge kidogo. Naomba nikupinge kidogo.
Wacha tupee mama kwanza alafu ndio wewe uingie.
Kabla mimi niko kwa ile. Unajua
Oh.
Leteni chombo, leteni chombo.
tukiingia kwa mama tumekoroga. Tusiingie kwa mama kwanza. Naomba niongee kwanza juu mimi niko kwa ile.
Aya, mpatie aongee kidogo.
Nilikuwa nataka kupinga kidogo kwa sababu tukisoma kitabu ya Last Day Events imekataa mambo na merry go round.
Naam. Tumesema kulingana na kipindi cha sasa hivi haikubaliki.
Ndio hiyo yenye umesema. Haikubaliki.
Lakini kama saa hii ulikuwa uko huko na kuna pesa unatarajia, ndio hiyo.
Exactly. Yaani ni kumaanisha mtu mwenye hayuko saa hii haufai kujipata hapo.
Naam. Haifai.
Na ukijipata hapo umeenda kinyume na roho ya unabii.
Naam.
Kwa hivyo mambo na merry go round na mambo na chama na mambo na vitu kama hizo, roho ya unabii imekataa.
Kweli kabisa. Asante.
Hamjambo jioni. Nataka kuongea juu ya huyo ndugu. Kuna kitu nimerealize, in fact I'm guilty also, because tunatakanga kusikia tutoi gross. Ya, unapewa 150, unatolewa pesa hapo kando, then unachukua loans. Ukichukua hizo loans, unataka ile mabaki ya net ndio unatolea Mungu. Na kitu ingine watu wa civil servants, kuna mahali banki yako pesa inaingianga. Loan najua unatakiwa uachiwe, is it one third ama ni three third of your salary, whatever it is. So unaenda ingine inaitwa advance. Unaenda unachukua pesa pahali mshahara yako inatokezea ambayo they don't care which will be left. So unajikuta hata kama unapata 100,000 unaweza kuwa unapata 5,000. Sasa unashindwa hii 5,000 ni ya fare, ni ya nini? Unajikuta umeingia kwa mtego ya kutotoa zaka. So me, I'm being challenged by our brother here. Wacha tutoe gross na tujiepusha na nini na madeni. Juu in fact wakati unasoma hii present truth, kitu inaniuma ni hivi. Ati kuna wakati hii pesa tunang'ang'ana nayo tutaitupa kwa wapi? In the streets. Na itatuokoa. So kama wewe unajua rekebisha, loan si forever. Kama uko na kaloni, mimi najua kuna wakati nilikuwa naachwa na 10K na ile inakatwa na hii payslip ni yangu. Umekatwa 52,000, umechukua 2 million, umejenga, unakuta umesqueeze, umeenda advance, unaachwa na 10,000 na unafea hapo, na kama una drive hapo ndipo mafuta iko. So I think the best thing we do as Christians, let's be as obedient as our brother say. Wacheni tutolee mtu gross, because hiyo serikali, they don't pay. Pay as you earn.